Dhamana yako yoyote, iwe ya chama iwe ya serikali, ni alama tu ya kuwatumikia watu, haina kitu kingine. Ukijipumbaza, kujikweza na kujigeuza kuwa Mungu mtu katika dhamana hiyo, nataka nikuhakikishie kuna siku utaona aibu.
Waziri wa Nchi Afisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Masoud Ali Mohamed amesema atahakikisha anaimarisha kikosi cha zimamoto ili kuweza kudhibiti na kutatua majanga ya moto kwa kuokoa mali za wananchi wake. Ameyasema hayo wakati wa uzinduzi wa uhamasishaji wa utumiaji wa mitungi ya gesi huko Gymkhana, wilaya Mjini, mkoa Mjini Magharibi. Amesema hadi sasa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ina mpango maalum wa kuleta idadi kubwa ya vifaa na magari ya zimamoto ambayo yataweza kuondoa tatizo la majanga ya moto jijini Zanzibar.
Na nitumie fursa hii kwa dhati kabisa kumpongeza Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa namna ambavyo na yeye amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba anakiimarisha kikosi cha zimamoto na uokozi ili kujenga msingi mzuri wa kupambana na majanga haya ya moto. Amezungumza kamishna wetu hapa. Katika kipindi hichi kifupi tangia ameingia madarakani, mabadiliko makubwa ya kukijenga kikosi hiki ambacho kinabeba dhamana kubwa ya kupambana na majanga ya moto na uokozi kimeimarishwa, ikiwemo moja ya hilo ambalo kamishna wetu amelizungumza. Tumenunua na tunasubiri tu kuyapokea magari ya kisasa ya kuzimia moto, na kamishna akaeleza hapa wiki mbili zilizopita walikwenda kufanya due diligence, kwa maana ya kwenda kuyaangalia magari haya yanayotokea nchini Uholanzi, na muda wowote yatawasili nchini kwa ajili ya kupambana na majanga haya ya moto. Nataka pia nitumie fursa hii kuwaeleza kwamba kama kuna wakati ambao kikosi cha zimamoto na uokozi kitapata vifaa bora na vingi, basi ni katika kipindi hiki. Nayazungumza hayo kama waziri mwenye dhamana nikiwa na uhakika na kujua nini kinachoendelea. Tuna idadi kubwa ya vifaa na magari ambao tutayapata kupitia kwa wenzetu wa Umoja wa Ulaya, na tayari taratibu zote zimeshakamilika. Tunachosubiri ni muda kufika kabla ya mwaka wa fedha kumalizika huo wa 22/23, kwa maana ya mwaka kesho, magari hayo na vifaa hivyo tutakuwa tumevipokea.
Akitoa rai kwa wananchi, Waziri Masoud amewataka wananchi kutoa taarifa ya moto mapema ili kudhibiti hali hiyo pindi itakapojitokeza.
Tuendelee kwenda kuhubiri na sisi haya, ili majanga hayo yanapokwenda kutokea sisi tuwe mstari wa mbele katika kupambana nayo, lakini tuwe mstari wa mbele katika kuwaelimisha wengine kuhakikisha kwa maana majanga haya hayatokei. Uwepo wetu mahala popote lazima ile athari nzuri iweze kuonekana. Nataka nimalizie kwa kuzungumza mambo mawili ya mwisho, kwa sababu mwenyekiti kazungumza na kamishna kazungumza. Niwaombe sana wenzetu waandishi wa habari, tutumie kalamu zetu na tutumie vyombo vyetu kuendelea kutoa taaluma kwa wananchi wetu juu ya namna gani ya kujikinga na majanga haya ya moto, lakini pia namna bora ya matumizi ya vifaa hivi vya kupambana na majanga ya moto.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mjini Kichama ambaye ndiye aliyetoa vifaa hivyo, Talib Ali Talib, amempongeza Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi kwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa mambo mbalimbali kwa wananchi wake.
Kwa sababu nchi hii lote linalofanyika kupitia viongozi wetu ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, na hatukukosea. Leo mliokuja hapa mliovaa sare za Chama cha Mapinduzi, kwa sababu mgeni wetu ni mjumbe halmashauri kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi MNEC.
Akitoa mafunzo, msaidizi wa mafunzo wa kikosi cha zimamoto na uokozi Zanzibar ASF Makame Omar Mohamed na kamishna wa kikosi cha zimamoto Rashid Mzee Abdallah wanaelezea sababu ya kutoa mafunzo hayo.
Lazima tuelewe moto Ambao unakuja ghafla kulipuka tu, labda ni moto wa bomu ama moto wa sheli kama petroli imewaka, lakini mioto mingine yote inaanza chanzo kidogo tu. Mfano, nyumbani kwako switch ya umeme imeanza kutoa spark, pale tayari ni chanzo cha moto. Sasa kinachotakiwa usisubiri ile spark mpaka ikaanza kupanda kwenye dari na kupanda kwenye mapazia. Pale pale ilipo inatakiwa ishambuliwe na ule moto huo umefanya nini? Umezimika. Kumekuwa na tabia watu wengi wakiona kuna moto, yule msoma utenzi alizungumza hapa. Cha kwanza watu kwa sababu wana simu zao wanapenda wachukue tukio, wanarekodi tu, kila mmoja anarekodi, hakuna ambaye anawahi kwenda kupambana na ule moto. Kibaya zaidi, hata kama umeshindwa kuwahi kupambana na ule moto, unachotakiwa kukifanya ni kuwajulisha wazima moto kwamba sehemu fulani kuna moto.
Hichi ni kizimia moto ambacho kimetengenezwa kitaalamu, ambacho kizimia moto hichi kinaenda kufanya kazi ya kusmooth, kwenda kuufunika moto kwa ajili ya kuondoa hewa safi ya oxygen. Natumai kwamba tutafanya practical, mtaona kizimia moto hichi kinapofanya kazi.
Akisoma risala Sheha wa Shehia Maruhubi Tunu Kheri Suleiman amesema jumla ya shehia 12 ambazo zilipata janga la moto na kuweza kulitatua tatizo hilo, ingawa bado changamoto kubwa ni mitungi kuwa michache. Akitoa neno la shukurani, kiongozi wa masheha wilaya mjini, Sheha wa Shehia Chumbuni Hassan Juma Juma amesema wapo tayari kutoa mafunzo hayo kwa wananchi ili kujikinga na moto katika shehia zao.
Mheshimiwa mgeni rasmi, penye mafanikio na changamoto hazikosi, ikiwemo mitungi hiyo ni kidogo kulingana na majanga mengi yanayotokea na kufikia kuazimana kwa shehia jirani ili kuweza kukabiliana na tatizo hilo. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba kupatiwa mitungi mengine ya ziada kutoka kwako ili ufanisi wa shughuli zetu ziwe endelevu.
Hii kazi iliyotolewa hapa ya kushughulikia haya, sisi tutafanya na tutakuahidi uwezo wake Allah, tutayafanya, tutafanya bila matatizo yoyote, na tumeshafanya, tumeshapewa huko na tumefanya, alhamdulillah. Nyumba 14 hizo tumeziokoa. Hii sisi ni wajibu wetu na tutafanya. Lakini jingine naomba nipeleke salamu zangu kwa mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa wa mjini Mzee Talib. Anatekeleza ile na Chama cha Mapinduzi.
Uzinduzi huo wa uhamasishaji na utumiaji wa mitungi ya gesi umezinduliwa rasmi ili kupunguza na kujikinga na majanga ya moto hapa visiwani Zanzibar. Mtazamaji wa Zinjibartv, toa maoni yako kuhusiana na video hii, pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Nikiripoti kutoka katika viwanja vya Gymkhana visiwani Zanzibar, Mwarabu Madi, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.